Wachuuzi wa samaki katika kisiwa cha Amu wanaendelea kufanya biashara yao ya kuuza samaki maeneo ya wazi kisiwani humo licha ya serikali ya kaunti kukamilisha ujenzi wa soko. Soko hilo limejengwa kwa minajili ya kuwapa sehemu bora za kufanyia biashara yao.
Serikali ya kaunti ya Lamu ilifungua soko la Lamu majuma matatu yaliyopita. Soko hili linalenga kuwapa nafasi wenyeji kufanya biashara zao pasi kutatizika. Changamoto iliyopo ni baadhi ya wachuuzi wa samaki kuendelea kufanya biashara ya kuuza samaki mbele ya mji wa kisiwa cha Amu, uvundo wa samaki ukiwakera wenyeji na hata watalii wanapopita maeneo ya pwani.
Soko ilikuwa kwa service kwa muda mrefu, na hivi juzi tumebahatikiwa kwamba soko imefunguliwa, lakini saa hii wale wauzaji samaki wenzetu wamekaa kando na soko, hawataki kuingia ndani ya soko kuendelea na biashara, kulingamana kuna watu wachache ambao wamepewa sehemu zizi za pwani hapa seafront, ambao wanaendelea na biashara zao za samaki, ambao tayari hawa watu wachache ndo wataka kuleta mvurugano kwa wenzetu ambao hawataki kuingia sokoni kuendelea na market.
Kwani wao pia wanaona kwamba Lamu imekuwa hunuka, ufuo wa pwani ni reception ya town na hunuka kweli kweli, kwa sababu wao wanapasua samaki, wanawafanyia wale wateja wao, wanawapa, wanapasua ng'onda wale samaki walioharibika, wakiwaanika pale pale, ambazo hizo harufu zinasambaa kwenye ufuo wa pwani.
Ni hali ambayo imepelekea wachuruzi wote wa samaki kusalia nje ya soko hilo wakisusia kutotumia baraza za samaki walizotengewa hadi pale wachuruzi wenzao wa samaki walioko mbele ya mji wa kisiwa cha Amu kuondolewa ili wachuruzi wote kufanya biashara katika sehemu moja ndani ya soko hilo.
Sheria nasema kwamba soko ikiwa wazi, watu waingie sokoni wote wafanye kazi, na yule ambaye hakupata baraza sokoni, kuna milango, wanakodisha milango ya duka wakiwa wanauza ndani ya duka. Si kwamba watu waseme kwamba hawana baraza ndio sababu ya kuketi wapi pwani.
Samaki kuendelea kuuzwa nje ya soko na hata nyama pia imechangia wateja wachache kuingia sokoni ili kununua bidhaa ikiwemo mboga, matunda na nafaka, kwani wateja wengi wamekuwa wakinunua kitoweo nje sawia na bidhaa za mboga katika vibanda vilivyoko nje pia.
Kuna upande wa soko wa samaki hakuna, kuna upande wa soko wa nyama hakuna, hutuchangia sisi tuwe hatuna kasama, tunakaa tukiita story na vitu vikituharibikia juu ya meza. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti, serikali kubwa wakae chini ili swala walizungumzie kusudi tuwe mahali pamoja, ili na sisi pia wafanyikazi ya chini tusaidike.
Watu ambao wanauza samaki, watu wanaouza nyama, ambako wakati ule soko ilikuwa haijafunguliwa wanauzia kule nje, lakini saa hii hawataki kukubali kuingia hapa. Hiyo inafanya biashara zetu ziwe ngumu, ni kwa sababu watu wanapoenda kununua samaki huko nje, kama ni tomato hizi tunauza, inabidi wanunue kwa vibanda huko nje. Kwa hivyo hapa inabidi tunaumia.
Lililosalia kwa sasa ni jukumu la serikali ya kaunti ya Lamu kuweka nidhamu ya biashara ndani ya mji wa kisiwa cha Amu ili kuvutia watalii kuzuru eneo hili, ikizingatiwa utalii ni kitega uchumi cha wengi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.